Msikilizaji, ndani ya Kioo cha Staarabika, nambari yangu iko wazi 0719 012700. Ni kitu kipi ambacho ulifanya ukajua kwamba ai, hapa niko na stress? Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Good morning.
Good morning. Sula.
Yes, huyu ni Kambua.
Oh, Kambua.
Yes.
Mambo vipi?
Niko fiti, we uko aje?
Mi niko poa.
Alright, karibu sana.
Ferdinand Isimi kutoka Bungoma.
Alright.
Shabiki mkeni kabisa.
Karibu karibu, tunapenda wageni jamani, karibu sana ndani ya Radio Maisha.
Asante sana.
Yes.
Napongeza kipindi tu dadangu.
Asante. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha. Jose Ruaka.
Kambua, good morning.
Good morning, how are you?
I'm good, and you?
Niko fiti, karibu sana.
Asante sana. Kambua, kwanza niko na swali ninataka kukuuliza. Unajua ni kama dada yangu mkubwa.
Niulize.
Sasa can you change the person you are just because of love? And nataka nikupe example.
Ehe.
Labda umepatana na msee, labda ni church boy.
Ndiyo.
Na wewe ni mtu wa party party, alafu huyo msee labda akwambia nakupenda, alafu akwambia labda ubadilishe na mnapendana. Sasa ubadilishe tu, wache mambo ya upati na uingie sasa mambo seme mshirikiane kama mambo ya kanisa. Can you change yourself to that person juu ya upendo?
Okay, sawa sawa. Wacha nikujibu Jose. Mimi nasema kwamba inawezekana ikiwa unapenda mtu, lakini inafaa huyo mtu pia akupe time, akupe muda, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza badilisha tabia yake na siku moja. Na I feel like hapa ndipo mahali watu wengi huwa wanakosea, kwa sababu unapatana na mtu alikuwa amezoea lifestyle fulani na unampenda, lakini unaona kwamba ai, kidogo vitu ambavyo anafanya haviendani na vitu ambavyo ungependa afanye. Unamwambia, "Cheki baby, mimi hapa na hapa nahisi kwamba ukirekebisha ama ukiacha hii itakuwa ni vizuri zaidi." Lakini watu wengi huwa hawana ile patience ya ku go through the journey na wapenzi wao ya hana ile patience ya kwamba huyu mtu ni kitu ambacho amezoea na ni kitu ambacho system yake imezoea. Sasa unapata kwamba ana push mwenzake too far. Sasa unapata it is out of fear but not out of love. Kwa hivyo kama unataka mwenzako aweze kubadilika ama aweze maybe kuchange tabia fulani ama aweze kubadilisha kitu fulani ambacho umempata nacho na amezoea, tafadhali mpe muda. I hope Jose Waruaka nimeweza kukujibu. Unafaa tu umpe muda mtu kwa sababu ni kitu ambacho umempata, haujui amekifanya kwa miaka mingapi. Kwa hivyo sasa hivi ukianza kumwambia ati tayari nimekupea mpaka next week ama next month ama one year, you should walk the journey with that person. Haujui kwa nini ako attached na kile kitu, but or rather unafaa umkalishe chini umuulize, "Okay, let me ask, ni kitu gani ambacho kinafanyaga wewe unafanya hivi vitu?" Kama ni mtu wa kupati, ni mtu wa kulewa, unafaa unamkalisha chini unamuuliza, "Okay, ni vitu gani ambavyo umepitia vinafanya wewe kila time unataka kunywa pombe, ama ni vitu gani kimekufanya umekuwa addicted na hii pombe ambayo unakunywa? Na mimi sipendi mtu ambaye anakunywa pombe." Badala ya kuanza kumpiga vita kwamba ati oh, sijui watu, sijui ulevi siku hizi. Kama unampenda mtu, I believe that unarekebisha mtu kwa upendo. Radio Maisha, hello.
Hello,
Yes, mambo vipi?
Mambo niko salama Kambua.
Karibu sana. Nani kutoka wapi?
Samuel Msalaba kutoka Kakamega County, mahali panaitwa kwa Thomas.
Karibu sana.
Mi na pongeza kipindi tu na kuna furaha Manchester United kushinda jana.
Sawa sawa. Radio Maisha, hello.
Kasiro.
Mambo vipi?
Ni Mario Balotelli hapa wa Singida Kilgori.
Alright.
Mimi nilianza kugunduanga na niko na stress pale Kemi wakati nilikuwa inanikulia ngumu pale high school.
Ati?
Pale chemistry iliponikulia mawe pale high school.
Ehe.
Sasa marafiki bwana wakaniambia tusniki weekend bana, tukaanza kwenda kukunywa pombe huko bana. Sasa ndio nikajua stress ni nini.
Ulikuwa na stress ukiwa high school ukaanza kunywa pombe.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Fresha mambo.
Kambua.
Good morning.
Good morning to you too.
Karibu sana.
Kwa namna gani kwenye studio hapo?
Hapa kuko salama, nashukuru.
Mungu anasaidia pia sisi tuko salama wa salmin.
Kabisa.
Maamka vizuri.
Ndio.
Mungu anasaidia siku zote. Sasa mimi kitu yenye nilifanya nikajua kumbe niko na stress ni ile niliacha kazi. Niliquit kazi yani kiujinga tu.
Unasema ulifika mahali ukawacha kazi kabisa.
Nikaachana na kazi. Kuachana na kazi hivyo nilianza kukonda.
Ndio.
Kaanza kuisha weight mpaka ikarudi chini. Ai, kufikiria fikiria nikasema kumbe ni kazi yenye niliacha ndio inaniletea mambo na lose weight.
Ndio.
Na mafikira mingi. Ya. Tuko mbele pamoja.
Kwa mpigo tena zaidi. Radio Maisha, hello.
Hello, Kambua.
Yes, good morning.
Good morning. Ni Tom kutoka Vihiga Luanda.
Karibu sana Tom.
Kabla sijaingia kwa mjadala, huku kwetu Luanda kumeharibika.
Kuna nini kinafanyika huko?
Maandamano imejaa, watu wanarushana na mapolisi, hata sijui itakuwa aje. Soko imefungwa.
Na watu wanaandamana kwa sababu ya kitu gani?
Nasikia ni ile polisi wanashika watu wenye hawana license. Sasa vijana wa bodaboda wamekuwa wakali, wanaingia hadi police station wanarusha mawe.
Oh, polisi kule upande wa Luanda wameamua kushika watu ambao hawana license.
Wanashika watu, watu wanarusha mawe. Ni kubaya Kambua.
Natumai kwamba mtakuwa salama, mtakuwa salama na natumai kwamba usalama utaweza kudhibitiwa. He, unasikia kuna watu ambao wanarushia mapolisi mawe kwa sababu polisi wameamua kushika watu ambao hawana license. Levi mmoja.
Habari ya studio, anajitanga dada Christine, mambo?
Niko poa kabisa. Wewe uko aje?
Fresh barida.
Karibu sana.
So mambo mi nini, show iko moto kabisa. Kwanza siku zote mimi nasikiza. So nikiingia kwenye mada,
Ndio.
wakati ule nimekuwa shule pale, kuna kitu kimoja pale ilinifelisha sana. Yaani si unajuanga huenda ukitaka kuwa kitu fulani
Ndio.
eti lazima utimize pale, aidha kuna kitu fulani pale, aidha ka grade kajaenda vizuri.
Ndio.
Sasa hapo hivyo nilianza kukaa chini, nikaanza kuwa stress kabisa, lakini kitu ilinisaidia dada Christine,
Ndio.
uzuri ulikuwa na redio kangu hapa hivi dogo hapa hivi, nilianza tu kutune kusikizanga tu dada Christine kila siku.
Asante sana.
Sasa tangia hiyo stress zikaanza tu kupungua, alafu salimia jamaa anaitwanga GDK, GDKE na huyu Maurice KE na kijana fupi nono round Abraham Chelsea hadi tamati.
Alright. Alright, sawa sawa. Kuna mtu anasema jamani, imagine nilienda na stocking kwa kichwa, nikarealize kwamba nimevaa stocking midday, sikuwa najua. Mwingine anasema I was given biodata from my child to fill admission in new school. I was filing everything well until tukafika name of the father. I shouted. Ai jamani, ati I shouted at the madam in the reception asking her, baba ya huyu mtoto anaitwa nani? And then I realized immediately mtoto ni wangu. Hey, jamani, ati mimi niliingia kwa matatu na side ya dereva. Jamani, ni kitu gani kilifanya wewe ukagundua kwamba uko na stress? Mwingine anasema niliwahi weka token digits kwa remote ya TV. Hai, unashikwa na stress mpaka badala ya kuweka token kwa ile token box unaweka kwa remote ya TV. Jamani, anasema nilifanya shopping nikalipa alafu nikaacha hapo kwa counter. Mwingine anasema niliiron nguo suitcase yote nikiwa ya mwisho nika realize the iron box was off. We. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, hello.
Hello, Christine Kambua.
Yes, good morning.
Ukoaje studio?
Niko salama kabisa, karibu.
Shukrani. Huyu ni hapo nikiwa hapa Ruiru.
Ehe.
Mimi nilijua niko na stress. Ingine nimeenda kufanya shopping alafu balance ndio nilisahau. Ni eti nilikuwa nikiwa tayari nisha.
Ah, pole sana. Anasema alienda kufanya shopping akafanya kabisa, lakini balance akasahau pale, na anagundua wakati ambapo ameshaenda mbali. Mwingine anasema nilijipata na kuna kichwa ya mtu. Nyinyi wacheni bwana. Ati nilijipata na kuna kichwa ya mtu amekaa kando yangu nikifikiria ni yangu, sijawahi heal. Jamani, ai, kwani stress inaweza hit mtu kiasi hiki? Mwingine anasema I was asked the day, month and the year I gave birth to my son. I didn't remember. Instead niliwaambia tu he, huyo mtoto ni wa kitambo sana. Jamani, Radio Maisha, hello. Jose Arwaka.
Kambua,
Yes.
nimeshukuru sana, umenifaa sana.
All right.
Na najua labda kuna mtu mwingine amesaidika mahali.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa kwenye mada,
Ndio.
mimi huwa najua niko na stress wakati labda nimeendea kitu fulani. Kufika pale nasahau, nashangaa sasa tena nilikuwa mpaka nirudi pale nilikuwa mwanzo.
Oh.
Ukifika mahali ulikuwa unaendea kitu
Unasahau mpaka urudi mahali ulikuwa unataka kuendea hicho kitu ukumbuke.
Ndio ukumbuke sasa, ndio uende hapo, ndio huwa najua niko na stress.
By the way, I think hata mimi hii imenihapenia.
Ama kitu umeshika ama umeweka mahali tena unasahau umeweka wapi.
Ndio.
Sasa hapo ndo najuanga niko na stress.
Alright, sawa sawa. Radio Maisha, hello.
Good morning, Kambua.
Good morning. How are you?
I'm fine. Kijana ya Bishop Renson Tawai nikiwa hapo Ebuye.
Karibu sana.
Mimi nikitaka kujua niko na stress, nimeamka asubuhi, nimeplan jana kwamba leo nitafua.
Ndio. Ndio.
Sasa badala ya kufua hizo nguo chafu najipata nimefua nguo nilikuwa nimepasi.
Ah, unafua nguo safi, unaacha chafu.
Yaani nguo safi, naingia kwa nyumba napata chafu zenye nimepanga. Najua yenyewe hapa niko na shida.
Hey, pole sana jamani.
No, ma.
Hii stress, Peter. Ah, Peter ametoweka. Yaani comments zenu mimi zinanimaliza. Kuna mtu anasema ati mi niliita Mungu babe nikiomba nikashtuka. Jamani, ati someone wished me a happy birthday nikajibu happy birthday to you too. Ah, jamani, mwingine anasema nishawahi fika kwa counter wakaniuliza ni kuprompt nikajibu yes I do. Alright. Mwingine anasema I went ametaja duka ambalo alienda pale akasema I completely forgot my M-Pesa pin. I had to leave bila shopping. Peter?
Sasa Kambua.
Yes, niko poa.
Na mimi niko poa.
Karibu sana.
Na mimi ningepongeza kipindi kwa sababu mitambo ya Nakuru
Yes.
104.4 4.5
Ndio.
ni kama iko na nini inaleta haisikiki vizuri.
Oh, poleni sana. Fundi wa mitambo atakuwa anaangalia hilo swala. Radio Maisha, hello. Ah, ametoweka pale. Mtu anasema ati mimi mtu alinicall akasema hello nikamjibu amen. Jamani, yani mtu anakupigia badala useme hello unasema amen. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes, karibu sana. Nani kutoka wapi?
Mimi ni Edu, niko hapa Kayole.
Ndiyo, karibu Edu.
Sasa mimi kujua niko na stress.
Yes.
Badala niende kazi mimi hata nilisahau kabisa na nikaenda kwa pombe huko.
Ah, ulikuwa unafaa kwenda kazi.
Na nikaenda huko kwa club na nikakunywa, baadaye sasa ndio nikakuja nikarealize ilikuwa niende kazi, kumbe hiyo siku.
Na kazi ilifanyikaje?
Sasa wakubwa ndio walikuja wakanipigia baadaye wakaniuliza kwani kazi leo uingii?
Lakini ulikuwa wasted tayari. I hope hawakukufuta kazi.
Hawakunifuta, nilienda nikawaeleza.
Lakini kuanza hiyo siku ulibadilika. Ameenda. Dan. Karibu.
Nimekaribia.
Oh, karibu sana.
Kambua, hii dunia tuko na mambo bwana.
Unajua sahii nacheka tu juu kuna comments naangalia hapa zinanichekesha. Wewe ulijuaje uko na stress, Dan?
Ai, stress ni mbaya bwana, stress ni mbaya. Unajua sasa mimi niko na mwenzangu alafu tunakutana na watu wengine wako kando wanapiga story yao. Lakini sasa huyu mwenzangu ndiye anasalimia hao, habari zenu.
Ndio.
Sasa wao kusema mzuri, mimi nimesema mzuri. Yaani kitu sasa mimi ndio nimesalimiwa ama ni wao? Hapa ndio ilikuwa tu stress. Wao ndio wanatakiwa kuitika, lakini mimi mwenye natembea na mimi na yeye ndio naitika. Sasa kaita kujiuliza kwa nini?
Hey.
Yaani stress nayo itakupeleka mahali pengine mbaya sana.
We, okay, unasikia Dan, we unatembea na mwenzako na mwenzako anasalimia wenzake habari zenu. Sasa we ndio unasalimika mzuri sana na uko na mwenzako hapo, mmekuwa mnapiga story. Jamani, kuna mtu anasema mimi nilivaa viatu alafu nikavaa socks juu. Ai jamani, kuna mtu kwa SMS line yangu anasema mimi nilienda kinyozi nikatoka na shuka ya kinyozi baada ya kunyolewa. He, Radio Maisha, hello.
Hello, Kambua.
Karibu sana. Nani kutoka wapi? Ah, ametoweka. Kuna mtu anasema I started praying and somewhere in between when stressing a certain point I called Jesus babe. Kuna mwingine akasema nilisalimiwa sasa nikajibu asante sana. Kuna mtu anasema nilienda kwa shop kubuy bread badala ya kuitisha super loaf nikasema superstar. Alright. Mwingine akasema nilienda church on a Saturday na mtoto nimebeba vizuri, nikifika hakuna watu and I'm like, kwani kila mtu ako late? Kumbe ni Saturday, si Sunday. Mwingine akasema stress is something else. I drove all the way to the airport to drop my wife for her flight, only to realize that the airport that I was alone in the car. Jamani, I had actually left her behind in the parking. Anasema alikuwa anapeleka mke wake airport, akaenda kufika akapata kwamba jamani, ameenda peke yake na alikuwa anapeleka mke. Kuna mwingine anasema anasema alipita mahali ambapo alikuwa anaenda na akapita na 10 minutes ndio akarealize, ah, nishapita mahali ambapo nilikuwa naenda. Mwingine anasema mimi I forgot my phone number nikiwa super, wakini prompt wakaniuliza namba sikumbuki kabisa. Mwingine anasema I was watching a series, I had to go to the kitchen to check on something. I remember nikisema msiongee next part narudi saa hii. I complained juu the actors hawasikii maneno. By the time nilijua I can just pause, I applied for leave hiyo siku. Kuna mwingine anasema mi nishaipika sukari kilo 1 nikidhani napika rice. We jamani, unaingia unapika, wewe unaenda kupika rice, kumbe ni sukari umechukua umeweka kwa maji ukidhani ni mchele. Stress ni kitu mbaya. Hii yote nilikuwa nazungumza kusema kwamba stress ni kitu mbaya. Wacha nishike hii simu ya mwisho. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes, good morning.
Good morning too.
Karibu sana.
Yes. Mi siku moja nilikuwa nimesimama
Ndio.
nikajifikiria bwana nafanya nini, kumbe nimelala.
Eh? Umelala kama umesimama?
Nilikuwa nimesimama. Eh, kwa muda akakuja kunipiga kofi, wewe unafanya nini? Kustuka kumbe nimelala.
Ala.
Yeah.
Alright. Hii yote ni kutaka kusema kwamba stress ni mbaya na unafaa kuavoid kitu chochote ambacho unaona kitakupa stress, kwa sababu unajua stress inaanzanga tu polepole, lakini the moment inakuhit kwamba you've been so stressed, yeah, unaanza kufanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ukivifikiria vinakushangaza. Kwa hivyo wakati ambapo unahisi kwamba umeanza kushikwa na stress, tafuta help, tafuta usaidizi mapema, kwa sababu ili uweze kuavoid vitu kama hivi, kwa sababu sasa you can imagine. You can imagine. Wewe ushawahi kuwa unaomba, uko katikati ya maombi and then unakumbuka kitu ambacho kinakusumbua, unaanza kufikiria, unaanza kuclick, unaanza and then baadaye unakumbuka, ah, nilikuwa naomba. Unaanza kusema sorry God, Pole Mungu. I mean, stress ni kitu mbaya, kwa hivyo avoid stress at all costs. Jamani, tunajua kwamba mambo ni mengi sasa hivi, vitu vingi vinaendelea, kuna stress, kuna depression, hakuna kazi, especially kwa vijana. Lakini kitu kimoja nitakwambia, try to avoid stress. Tafuta kitu creative ufanye. Kama unahisi kwamba akili yako imekuwa distracted, please look for something uweze kufanya, kwa sababu stress inaweza ikakupeleka.